Wakati nagombea kiti cha mwenyekiti wa chama cha vilabu, kulipita viongozi wawili kutoka ukanda huu wa CECAFA, mimi na rais wa Al Hilal. Baada ya uchaguzi wa kanda, ulifanyika uchaguzi wa jumla uliohusisha wajumbe wa kanda nyingine, ndipo nilipochaguliwa. Hata hivyo, uchaguzi huu walipatikana makamu wawili wa rais ambao ni kutoka Kaizer Chiefs na Akwa United. Lengo kubwa la chama cha vilabu Afrika ni sauti ya vilabu, kuhakikisha kama kuna sheria kandamizi kwa vilabu, sauti yetu kubwa ni kuhakikisha kuwa vilabu vyote vinapata haki sawa bila kujali ukubwa wala udogo wa klabu. Hivi majuzi nimeenda Ufaransa kuonana na mwenyekiti wa vilabu vya Ulaya Nasser El Khelaifi na rais wa klabu ya PSG. Lengo kuu haswa ni kujifunza kutoka kwao, kwa sababu chama cha Ulaya kimeshapiga hatua kubwa katika masuala ya soka. Tuliongea mengi ambayo kimsingi yana manufaa makubwa kwa chama chetu hiki kipya, alisema Engineer Hersi Said. Wakati akihojiwa na Clouds FM, Engineer Hersi ambaye ni rais wa Dar es Salaam Young Africa amefunguka mengi kuhusiana na shirikisho hilo kwamba malengo makubwa ni kutetea maslahi ya vilabu hapa Afrika bila kujali ukubwa wala udogo wa klabu. Moja ya vitu ambavyo shirika hilo limevipa kipaumbele ni pamoja na kuhakikisha klabu zote zinakuwa sawa na zile haki zilizokuwa hazitendwi katika vilabu barani Afrika. Kwa kufanya hivyo, vilabu vyote barani Afrika vitakuwa na umoja usiopingika na hali ya kupata haki zao kwa wakati na sio kama kipindi kilichopita. Rais huyo wa Umoja wa Vilabu barani Afrika na rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa aliongeza kwa kusema kuwa hakuna mchezaji ambaye ni mali ya timu ya taifa, bali wachezaji wote wanamilikiwa na vilabu. Hivyo basi vilabu vinatakiwa vipewe kipaumbele katika masuala mazima ya wachezaji husika. Si hayo tu, rais aliendelea kufunguka mengi kuhusiana na shirika hilo, na ama kweli yajayo yanafurahisha.